Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpenzi mtazamaji, kama tulipoona katika awamu iliyopita kipindi tulichokianza cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, Sheikh wetu Abu Shuraim aliweza kuafikiwa kutueleza ni nini maana ya saum katika lugha. Ama leo tutataka kujua kutoka kwake ni nini maana ya saum kisheria. Sheikh Abu Shuraim, kif hal?
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, tutataka kuelezwa na kufahamishwa mimi na mtazamaji atakayekuwa anayetusikiza ni nini saum kisheria.
Naam. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Wanachuoni wameelezea maana ya saum kisheria na kila mmoja ameweza kuelezea kinamna yake, lakini kwa namna walivyoelezea utakuta ya kuwa wote maana yake yamelenga mahali pamoja, ingawa wametofautiana katika maelezo au katika alfadh. Lakini katika lafzi moja ambayo kwamba mimi nimeichagua ili nipate kufahamisha maana ya saum katika sheria ni kuwa saum maana yake ni al-imsak, ni kujizuia mtu anil mufattirati, na zenye kufunguza, min tului alfajri, kutoka itokezee alfajiri as-sadiq ya ukweli, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama jua jioni, maa niyati, pamoja na nia. Hii ndio maana fupi ya saum kisheria. Na almufattirati zenye kufunguza ni nam
Afwan ustaz, afwan, hapa katika nia hapa, wajua vijana wengi wafahamu kwamba nia ni kuiweka tu unapokuwa unalala unaamka waendelea na somo tu.
nam
Je, manake Mtume alifanya alipokuwa anaamka tu na kuendelea na somo. Je, hii kuhusu somo nia, nataka utufafanulie zaidi, utuelezee utakavyowafikiwa inshallah.
nam. Naam, ni kweli kama ulivyosema ni kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kweli mara nyingine ilikuwa akiamka asubuhi, alikuwa akiamka na hana nia ya kufunga, bimaana hakutia nia, lakini akiamka tu asubuhi mara akajiamulia kufunga.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Ni kweli, na hilo lilifanyika kama ilivyothubutu katika hadithi sahihi iliyopokewa na Imamu Muslim.
Naam. Naam.
Na Aisha radhiallahu anha anasema ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akija nyumbani kwetu na akiulizia, hal indakum shay'un, je, kuna kitu chochote, bimaana kuna chakula.
Naam. Naam. Naam.
Na Aisha asema tulikuwa tukimjibu Bwana Mtume tukimwambia kwa la, hakuna kitu.
Naam.
Basi Bwana Mtume akisema fa inni idhan saimun, basi mimi kuanzia hivi sasa nafunga.
Nimefunga.
Kwa hivyo ni kweli kabisa, lakini yataka lifahamike kwa hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilifanya kweli, lakini katika somo ya sunna, si katika somo ya faradhi, hususan hii somo ambayo iko mbele yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Oh. Naam.
Na somo yoyote ya wajibu, iwe ni somo ya nadhiri, iwe ni somo ya kafara, iwe ni somo ya fidia, somo zote zile ambazo kwamba ni za faradhi, ni lazima nia yake ilazwe kuanzia usiku.
Naam. Naam. Naam.
Na haya aliyasema Bwana Mtume Muhammad katika hadithi sahihi alipotuambia, man lam yubayyiti siyama min al-layl fala siyama lahu, yeyote ambaye hatoilaza ile somo kuanzia usiku.
Naam.
Damu katika kipindi cha mchana wa Ramadhani, basi ametakiwa pia aifanye nini?
Naam.
Ajiziwie, ajifanyie al-imsak, yani wajiziwie, lakini hazitohesabiwa au haitohesabiwa siku kama hiyo kwa amefunga, watakuja kulipa.
Naam. Watailipa.
Hali kadhalika mtoto mdogo hajabalighi katika mchana wa mwezi mtukufu Ramadhani, mwandazimu hajapata akili katikati ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, watafunga, watajiziwia, kisha baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani watalipa.
Naam. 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 Naam.
Na baadhi ya ulamai wamesema ni lazima, lakini jamhuri wanasema si lazima kujiziwia, kwa sababu wao kutoka hapo ilikuwa wameruhusiwa kufanya nini? Kula.
Naam.
Mmojawapo ikiwa alosema kuwa ni sunna si lazima ni Imamu na Ash-Shafi'i pamoja na al-Imamu Malik rahimahumallah, na wanachuoni wengi wamesema watajifanyia tu ile al-imsak kwa njia ya sunna.
Naam.
Lakini pia yatakatuelewa kwamba hata hawa walioruhusiwa kula yatakiwa wakati wanapokula wajifiche katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu leo twaona kuna fashion moja.
Naam.
Kuna fashion moja ni kuwa mtu ameruhusiwa kula, basi watoka barabarani wala mbele ya watu anatoka iwale, ambao kwamba hii sasa ni kama kuvundia heshima mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kuna heshima yake.
Naam. Mbele ya watu ambapo haifai, haipaswi. Naam.
Heshima ya mwezi wa Ramadhani ni watu mchana wawe katika somo. Sasa uonekane wewe wala, kisha ukiulizwa useme kwa mimi bwana nimeruhusika kula, mimi ni msafiri, au mimi ni mgonjwa, au mimi nina udhuru.
Tayeb. Mwenye udhuru. Naam.
Hii itakuwa si heshima, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani una heshima yake, na miongoni katika heshima yake ni watu kufunga katika mwezi kama huo. Naam.
Naam. Inshallah tutakomea hapo kwa leo. Inshallah biidhnillah, katika mtiririko wa video zitakaoendelea inshallah tutaelezea kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani zaidi kulingana na mwezi unavyoendelea inshallah. Shukran wa jazakumullahu khair.